Jani bin Darweshi Tarabushi. Siku hizi umeniongezea jina bwana, wananiita Pweza Babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha. Sio bwana, hawa jamaa wamejipanga mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Mahela Production, hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge, mamba watajuta.
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo.
Shemeji yangu mwenyewe mwe. Naona umetulia nini? Naona nimekukuta ndo naandaa mambo na kupigia simu upokei wala nini. Kila nikijaribu kulala usingizi hauji. Na kuona unanifuata, huba lako limenijaa.
Na leo tena.
Bwana wewe sikiliza nikwambie. Sioni sababu ya wewe kuendelea kulitia ugumu ili jambo. Unanikosesha raha, unanipa vidonda vya tumbo. Roho yangu inakuwa juu kama nakula tambi, naishi kwa wasiwasi. Ya nini? Kwa nini usinikubalie tu vitu vingi?
Naomba unisikilize shemeji. Nimekuchoka. Kiukweli shemeji, umenifika kooni, nimechoka. Haya mambo yako kila siku kuja hapo unanitamkia maneno yako ya ajabu. Wewe utabaki kuwa shemeji yangu tu na mdogo wako atabaki kuwa kama mume wangu. Mbona hivyo?
Hivi unajua nisipokuona mwenzako sina raha. Yaani kila nikijaribu nikusahau nashindwa, nikifumba macho na kuona unanijia, yani unanitesa. Kwani ugumu ni kitu gani shemeji? Sasa wewe Waswahili wanasema ukipenda ua penda na boga lake. Yaani wewe umempenda yule, tupende na sisi ndugu zake kama unavyompenda. Alafu mimi nikwambie kitu kimoja. Katika ukoo wetu, yaani yule hata akisema atangulie mbele za haki, mimi ndo mrithi wa mali zake. Na mali zake zenyewe na wewe ukiwemo. Sasa ugumu uko wapi hapo?
Kwa hiyo wewe unakaa unafikiria kwamba mdogo wako mdogo akifa wewe uje kulisi mali na mke. Kwa taarifa yako nakwambia, mume wangu ni mume wangu na wewe kaka mtu ni shemeji yangu. Yaani hakuna kwamba mume wangu hata afe asife atabaki kuwa ni mume wangu, hata nikikaa eda nisipokaa eda, hata aende wapi. Lakini wewe utabaki kuwa ni shemeji yangu.
Yaani unachoka kitu gani wewe? Unatongozwa unashindwa kulainika. Vitu vingine unaweza kuwa unamwangalia mtu kwa juu juu tu, lakini ukituliza akili unapishana na vitu vitamu. Mimi ninachokitaka, vitu vingine unapima, sio unampima mtu kwa kumuona tu kwa macho. Kuna uwezekano mkubwa kwa unakosa vitu vitamu kwa kufanya maamuzi. Unatakiwa uwe na maamuzi magumu, unabadilisha upepo, unakuja upande wa. Unajua hakuna kitu ambacho unatakiwa ushukuru kama kupata mume kama huyu. Unapendwa shemeji.
Braza Mkojani, hivi kwa nini unanifedhesha hivi? Niliamini kwamba wewe kaka ungesimama kama nguzo imara katika maisha yangu, ila wewe ndio unakuwa chanzo cha kunifanya mimi nisononeke na mke wangu. Mpaka mke wangu anaona kwamba ni karaha sasa katika kuolewa katika familia hii.
Yaani nimechoka. Nimechoka kabisa na mambo anafanya kaka yako.
Sijaongea jambo baya mbona hapa? Mimi nilikuwa namuambia kwamba amepata bonge la mume tena mstahimilivu.
Shemeji ni uongo. Naomba uongee kile mtu uko unakiongea kabla mume wangu hajafika hapa.
Brother Mkojani, huu unadhania kwamba mimi ni kiziwi, si ndio hivyo? Kwamba kwa muda wote huu ulikuja fahamu kwamba mimi nina uwezo wa kusikia, nina uwezo wa kuona, ili nikaweza kutambua kwamba hili ni jambo baya, hili ni jambo zuri. Wewe unanichulia mimi, si ndio hivyo? Yaani unatamani mimi nife ili uweze kurithi mali, uweze kurithi hata mke wangu.
Kumbe ulikuwepo.
Huku ndani nimesikia kila kitu. Mke wangu amehangaika sana na umemsumbua sana. Inakuwaje brother?
Sema ukweli ni bahati mbaya tu, wala sikujua kwamba haya nayoongea wewe utanisikia ni urongo, imetokea tu kama ajali zinavyotokea.
Ajali zingine. Anyway, tusameheane bwana.
Yaani hapa hauna ndugu, hauna kaka. Kako.
Tusameheane bwana, sirudii tena basi.
Unanifedhesha kakaangu.
Niaishe mdogo wangu naye, si vitu vya kawaida hivyo. Umeoa mke mzuri kizuri kule na nduguyo. We miziki usikilizi.
Naomba uniache niende ndani.
Haya yote
Niache! Sitaki.
siameshazungumzika, lakini
Kuzungumza kitu gani?
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo.
Leo gani naona bila hata taarifa leo. Hata simu. Vipi mzee, mbona? Sasa kwa nini unafunga mlango alafu unachukua funguo?
yaani blaza Mkojani unatakiwa utambue hili. Kwa hisani yangu niliyokupatia, kwa heshima yako niliyokupatia, lakini umejivunjia heshima. Yaani mimi ninakuweka ndani ya nyumba, ninakujengea nyumba, nakujengea kila kitu, alafu wewe unakuja kunifedhesha mimi.
Yani sasa unachokifanya unanisimanga kunijengea hii nyumba nisifanye hivi, nikizunguka nimekujengea nyumba, nikigeuka nimekujengea nyumba. Kitu umemkabidhi mtu kwa moyo wako mmoja. Kitu gani kinachofanya unamfatafata kwenye maisha yake?
Hii nyumba si nimekujengea?
Na inajua hii.
Hii ni kustiri wewe, ambaye nilikuwa ninaamini kwamba wewe ni nguzo katika maisha yangu.
Inajua hii.
Sasa kwa nini unakwenda kumfedhesha mke wangu? Huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Alafu usichojua wale ni waongo wanawake. Atakupumbaza kiakili ili mradi tugombane, yeye aweze kupata manufaa katika upande wake binafsi. Yule ni mwongo, nimtake katika lipi mimi? Wewe naye yule mwanamke anakuteka akili, naye anakwambia maneno ya uongo na kurupuka yanakuingia kaya alivyo. Atatugombanisha, si ni ndugu. Yule ni mnafiki.
Sawa. Ufunguo unauona? Sasa nimemaliza kila kitu kwa sababu wewe haujaona umuhimu wa kutendewa mema. Wanakwambia kwamba ukitendewa wema na wewe lipa jema, au unataka tulete ule msemo wa kusema shukrani hapana ni mateke, si ndio hivyo? Maisha yako yapeleke kama unavyoyajua. Unanisikia?
Sasa basi haya, fungua walau kidogo nitoe vitu vyangu ndani. Kuna nguo zangu, kuna mikeka yangu ya kusalia, kuna misuli yangu. Tusameane basi.
Kaa na maisha yako.
Tusameane mdogo.
Kaa na maisha yako. Nikuthamini kama kaka yangu, lakini fadhila zote umezivunja.
Sasa ina maana hapa sijaelewa ujue hapa. Kwa hiyo mimi ninavyokaa hapa barazani, ina maana umenihamisha makazi nikae barazani, basi ungeniachia nikatoa nguo zangu huko ndani, au la nikatoa hata mkeka wangu, maana godoro sina na kijimkeka nimeanza maisha. Sasa unavyoniacha hapa nje inakuaje? Huyu jamaa mtu wa ajabu sana, na roho ya hovyo sana huyu. Yaani unamthamini mwanamke kuliko mimi ndugu yako, wakati ukifa au mimi nikifa undugu haufi, lakini mwanamke pale hata akifa au yeye akifa undugu unakufa vipi? Mbona ghafla mzee kwenye mambo ya ugomvi wa kifamilia? Ndugu akigombana, chukua jembe, nenda kalime, wakipatana kapu ukavune. Haya vipi hapa?
Yaani nimeshangaa makelele, si ndugu yako kabisa wa damu. Mbona makelele tena? Oh, kafunga nyumba, kafunga nyumba, kafunga nyumba, kafunga nyumba.
Makelele gani?
Vipi?
Vipi ni wewe sasa unaotaka kujua mambo yasiyokuhusu? Mtu na ndugu yake wanagombana, wewe unatia mdomo wa nini?
Wewe unajulikana. Hii sio siri mtaani kote hapa wanajua kwamba wewe kila mwanamke unamtaka. Unaonekana wewe na shemeji yako shamtongoza. Wewe unamtaka shemeji yako.
Ndio mnavyo discuss huko mitaani.
Mbona dunia yote mbona unajulikana? Tabia yako yote inajulikana.
Hasa mie kumtaka shemeji yangu naye kunifungia mlango vinahusiana nini hapo?
Na ndio maana ndugu yako akaja kufungia mlango. Haiwezekani hivi hivi atoke kwa kufunga mlango. Unaona sawa hiyo?
Sasa nifanyeje?
Yaani katika vitu ambavyo umeongea hapo kufenyeje? Hapo hapo jishushe. Kubali yaishe. Muungwana akivuliwa nguo, sheti uinama.
Wewe jamii imebadilika, uvuliwe nguo sasa hivi uiname.
Eh?
Watu wanapita na wewe, jamii imebadilika hiyo.
Basi chuchumaa.
Bora uchuchumae tu, lakini useme muungwana kavuliwa nguo, ushavuliwa nguo alafu uiname, unatafuta madhara.
Basi chuchumaa. Basi chuchumaa.
Bora uchuchumae.
Mnamaanisha nini? Urudi kabisa. Yule ndugu yako nenda akamwambie kila kitu kilichotoka kwamba yule ibilisi mlikuwa wawili, wewe na ibilisi. Ibilisi kaondoka kwa kuacha wewe peke yako.
No.
Nenda kamwambie bwana aliyepita amepita. Utumsumbua tena shemeji. Mimi najua wewe Mkojani tabia yako naijua.
Anaweza kunisamehe yule.
Sio anaweza. Yule mtu ni muungwana. Hata kusamehe mimi naamini kabisa.
Eti eh?
Hawezi kuwa na roho ya kupinda. Lakini sasa unavyokiri, ukiri kweli kweli kwamba hautorudia kweli. Yaani kutoka moyoni. So urudia na kugafungue yeye kaenda kazini, wewe tena. Kama kawaida yako. Hiyo ndugu yako hawezi kukatalia, mimi naamini hilo swala. Umenielewa? Mimi nilikuwa napita zangu hivi nimesikia makelele tu. Naenda zangu huko bondeni. Fanyia kazi nilichokwambia.
Anyway, mimi nimekuelewa. Acha nikafuatilie nguo zangu pamoja na funguo. Eti nguo zangu.
Sio nguo wote.
Funguo nikachukue funguo.
Tusiongozane, nisubiri.
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano ya roho bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo, majibizano humalizwa na upendo, na mapigano humalizwa na upendo.
Jamani, mimi kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kupata nafasi ya kikao. Tusameheane kwa yote yaliyotokea. Unajua kutenda kosa sio kosa. Kosa ni kuendelea kulitenda kosa. Kwa sababu tayari nimegundua kwa nini nafanya vitu vya kishetani vya ibilisi. Ni shetani alinipitia, ndo maana nimekuja kuomba msamaha 7 mara 70. Naomba radhi mdogo wangu pamoja na shemeji yangu. Hebu nisameheni sasa, tuanze mwanzo mpya.
Blaza Mkojani, unataka tusamee 7 mara 70? Hivi hauwezi ukajitathmini kwamba kitu ulichokuwa unakifanya tayari ulikuwa unafarakanisha familia tayari?
Afalakanishe mara ngapi? Ameshatuachanisha na sasa roho yake imetoka imefly. Mimi naondoka. Yaani hili gari alirudi reverse baba.
Acha basi.
Naondoka. He.
Hapana shemeji, usifanye hivyo. Mimi nimekuja kuomba msamaha ili wewe ubakie kwa mumeo. Mimi ndo nilikuwa sababu ya wewe kuondoka hapa nyumbani kwa sababu nilikuwa kero. Sasa kwa nini uondoke wakati mimi tayari naomba msamaha na haiwezi kujirudia tena? Ni ibilisi, unamwelewa ibilisi akishuka akamwingia binadamu anavyomfanyia fujo.
Ah, blaza, tusije tukakaa tunasingizia ibilisi. Tumia akili. Tambua kwamba mimi ni mdogo wako. Sina mtu mwingine ambaye anasimama kama nguzo katika maisha yangu. Alafu wewe unakuja kunitenganisha na mke wangu. Inaingia akilini kweli?
Nimekuja kukuomba msamaha mdogo wangu. Yaishi, na ninakuahidi nitaheshimu ndoa yako na sitarudia huu ujinga wa kumsumbua shemeji. Nitatafuta mwanamke mwenye busara, upeleke barua ukaniolee niweze kuwa na familia yangu. Mimi ndio niliyoleta vurugu katika familia, na mimi leo nimekuja hapa kumhakikishia shemeji haiwezi kujirudia.
Kwa sababu nimefunga nyumba, si ndio hivyo? Kwa sababu nimefunga nyumba ndio umeanza sasa unataka uonyeshe kwamba wewe ni malaika, si ndio hivyo?
Hapana, hapana
Nisikilize. Mpa mnanipotezea tu muda wewe na huyo ndugu yako. Nimekwambia nataka niondoke. Malizana naye niondoke. Nikachukua vitu vyangu ndani kwangu niondoke nyumbani kwetu.
Naomba unisikilize mke wangu.
shemeji.
Huyu ni shemeji yako. Kwa kuwa ametubu, amekuja hapa. Kaa usikilize. Kwa hiyo wewe unataka kutoka katika maisha yangu.
Na mbaya zaidi ningekupigia magoti.
Hapana, acha acha acha
Hapana shemeji, hapana shemeji usifanye hivyo.
Maana msamaha wa kawaida unakuwa
Shemeji usifanye hivyo.
acha acha brother.
hutaki.
Naomba shemeji usifanye hivyo, sio kweli.
Naomba ukae mke wangu. Naomba ukae. Haya mambo yaishe. Kwa nini shemeji yako anaumia sana? Kwa sababu huu ni udhalilishaji wa kijinsia.
Kabisa.
Sasa brother, nakupatia huu ufunguo.
Nisamehe basi.
Ikija kujitokeza tena, ikija kujitokeza tena katika maisha yangu. Na hapa
Shukrani kwa kunipa funguo. Nimebadilika. Nataka tutengeneze familia iliyokuwa bora. Mjue kabisa mna nguzo inawatazama. Yaani hata ikitokea mmetetereka, mimi ndo wa kuwashika mkono. Hii haitajirudia tena.
mke wangu, naomba uyasikilize maneno ya kaka yangu.
Nabii. Mimi namsikia kaka yote anayoongea, lakini
Ninaamini kwamba umeweza kuyabeba akilini na unaweza ukatoa msamaha. Achilia katika moyo wako. Onyesha kwamba unajenga familia hii. Wewe ndio nguzo tunayoitegemea uweze kutuunganisha sisi. Ninaomba uweze kutusaidia.
Mimi nimemsamehe shemeji, lakini naomba hii tabia isijirudie tena kwa sababu huu ni udhalilishaji wa kijinsia. Kwa sababu kama mimi ningesema na mimi nilegee kama anavyotaka yeye, kitambo tungevunjana heshima humu ndani.
Na ndo hapo
Na ndio maana mimi nikawa strong kwa sababu nakupenda mume wangu.
ndugu wangu unapendwa kweli.
Siku yoyote ikija kutokea kwamba unaanza kunichulia tena,
Imeisha hiyo.
hatutaelewana.
Haiwezi kujirudia tena katika maisha yetu.
Ninaapa kabisa.
Na mkono huu wa kheri, shemeji yangu.
Na mimi sitakubali kabisa shemeji urudie makosa.
Tusameane sana shemeji yangu, nisamehe.
Ah, mimi nimekuelewa shemeji.
Sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja, tujenge undugu na tuwe kitu kimoja, tuilinde amani, tupige vita migogoro, turudi zamani, enzi za ujamaa na upendo. Mahusiano ya roho bora hujengwa na